Familia ina nafasi muhimu sana katika maisha yetu, na ndipo pale tunaposoma hadithi, anayeoa amekamilisha nusu ya dini yake, anayeoa akifanya ibada thawabu zake ni zaidi mara 20 ya mtu ambaye hajaoa. Na hadithi tungu mzima zaja kukueleza umuhimu, ubora wa kuoa. Na kuoa maana yake ni nini? Ni mlango wa nini? Familia. Tizameni leo drama nyingi zinazofanywa kwenye social media zinakupa message wewe kwamba taasisi hii ni taasisi ya matatizo na ni taasisi ambayo haina natija kwenye maisha yetu. Yaani wanajaribu kukuonesha upande wa matatizo peke yake, mume na mke ni kukosana. Kuingiza katika maadili ya relationship zetu kiungo cha materialism. Mke amekasirika mpaka apewe pesa, anamfurahia mumewe. Utamwona mwanamke ameitwa na mumewe kufanya kitu hataki, anamuonesha pesa, anakuja basi atamkanda mpaka miguu. Ni mwaona vitu vile, vitu vidogo sana vile vinajenga maadili, na ndio leo unakuta ndoa zetu haziendelei. Mtoto wa kike na mtoto wa kiume wanaenda kuoa, expectation zao, matarajio yao ni sharaka tijaria, ni mahusiano ya biashara. Kila mtu anataka, mimi nikiolewa ndio nitapata nafasi ya kuvaa vizuri, ndio nitapata nafasi ya kupelekwa mahoteli makubwa, ndio nitapata nafasi sijui ya kwenda nini, na hivyo hivyo. Sijakataa haya, lakini hii sio misingi ya kujenga. Hii inabadilisha ndoa, inakuwa ni mahusiano ya kibiashara.